Okay, mtazamaji wa Jehova Jire, tushafika eneo la tukio. Hapa ni bichi ya Ununio na tayari watu wako kwenye kupokea neno la awali kabisa kabla mtumishi wa Mungu kuhani na mule Musa Richard Mwacha hajaweza kuzungumza kuhusiana na masuala mazima ya ubatizo kwa siku hii ya leo. Kumbuka leo ni tarehe 30 ya mwezi wa 3 2024, ndipo hapa ambapo eneo hili unapo nyuma yangu hapa ndipo sehemu ambapo watu watakwenda kubatizwa siku hii ya leo. Karibu sana nikupitishe kwa watu wawili watatu ambao nitakuwa nao kwa siku hii ya leo. Mimi ni Johnson Jackson WJ Balozi wa vijana Tanzania. Nikwambie tu kwamba leo tuko na watu ambao tayari wamejitoa kuzungumza na kusema namna ambavyo Mungu wa kuhani Musa jinsi alivyotenda mambo makubwa katika maisha yao, na ndivyo hivyo hivyo leo watakwenda kuzamishwa katika bahari hii ya Hindi na kunyanyuka, watakuwa watu wapya kabisa. Na nikwambie kwamba vitu hivi huwa ni adimu. Unaposikia vimetoka nafasi ama imetokea nafasi hii, jitahidi kuweza kufika ili kusudi uweze kupokea kile kitu ambacho mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha ameandaa kwa ajili yako. Bwana Yesu atukuzwe sana mama.
Amina. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina. Ni nani kutoka wapi?
Mimi naitwa Glory kutoka Keko.
Ya, tumetoka Kimara Temboni na sasa tuko hapa eneo la ubatizo beach.
Ndio, ndio.
Unajisikiaje kuiona kwanza bahari yenyewe?
Nimefurahi sana. Nimefurahi sana.
Ndio.
Nimefika eneo la tukio, nimefurahi, najua kwamba na matatizo yangu nakuja kuyaacha hapa hapa.
Ya.
Amina.
Mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha alifundisha jinsi ya mizimu inayokaa baharini na namna ya kuishughulikia.
Ndio. Ndio.
Unaamini leo utaishughulikia utapozamishwa?
Yaani ni yote. Acha ile inayokaa baharini peke yake, ya kisimani, ya vijijini huko kwenye miti, kwenye yani yote leo inaenda kuzama.
Okay.
Amina, yote leo inaenda kuzama.
Na kwa wale ambao huwa wanasikia tu habari za ubatizo alafu wanapotezea, unaona lipi la kuambia wanakutazama sasa hivi?
Labda hajapata mafundisho ya kutosha, lakini kama mtu amepata mafundisho ya kutosha, huu ubatizo sio wa kudharau. Ni ubatizo mkubwa sana ambao tunabatizwa kwa jina la Yesu. Ni ubatizo mkubwa sana ambao tumefundishwa na Baba. Tumepitia mafundisho hayo tuliyofundishwa na Baba, ni ubatizo mkubwa sana.
Ndio.
Ambaye atakao kukosa amekosa kitu kikubwa sana. Amekosa kitu kikubwa sana. Na jitahidi kama ana matarajio ya kuja kupata ubatizo huu, afanye iwezekanavyo aje abatizwe Krismasi itakapofika.
Sawa sawa. Wow.
Amina.
Nikushukuru sana.
Asante.
Okay, hao ni miongoni mwa watu ambao wanaendelea kujiandaa ili kusudi waweze kuzungumza siku hii ya leo na kubatizwa kwa jina kuu la Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina. Nimesikia ni raia kutoka Saudi Arabia.
Amina. Mimi mwenyewe ni Mkenya lakini nafanya kazi huko.
Okay.
Amina.
Tuko eneo la tukio ambapo hapa ndipo watu watakwenda kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo chini ya mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Wewe kutoka Mombasa, Saudi Arabia mpaka sasa Tanzania, timizi mataifa matatu. Una lipi la kuambia watu wengine ambao wanaishi nje ya Tanzania na nje ya Kenya?
Kwa mimi mwanzo namshukuru Yesu kwa yani neema hii, manake hata sijafika kwetu. Hata watoto wangu hawajui kama nimefika Afrika, lakini Biblia nasema yeyote amkimbiliaye Bwana ni kama mlima wa Sinai. So mimi hapa nilipokuja hapa najua nimekuja kwa ajili ya familia yangu, mimi mwenyewe binafsi na ukoo wangu na kizazi changu hata cha nne. So I'm so happy to be here na I'm so blessed. And for those who are outside there, it's your time, because if you see me that I'm coming from Saudi Arabia, na unajua kutoka nchi kama hiyo kukuja hapa ni neema tu ya Mungu. Tunamshukuru Yesu, na wale wako mbali ama wale wako hapa Tanzania, mna baraka sana. Hii ni neema ambayo inaweza kutoka wakati wowote. Sisi tunakuja hapo kuchukua baraka na tunaenda nazo. Hamjui, lakini sisi wenyewe tunajua vile tunachukua. Amina.
Umetoka mbali na kuja hapa na kilengo kubwa siku hii ya leo ni ubatizo, na kumbuka kesho ni siku ya Pasaka, na leo tunafanya tukio la kwenda la kiimani zaidi kwamba unapozamishwa na kunyanyuka unakuwa mtu wa tofauti.
Ni ubatizo.
Wewe umejipangaje na ubatizo huu wa leo?
Mimi kwanza nataka Yesu ayachukue mambo yote, mizigo yote ambayo nimebebeshwa mgongoni, hata kama si mgongoni lakini kichwani. Ni mengi sana ambaye siwezi kumwambia mwanadamu. Ni Mungu tu na mimi naweza kumwambia. Na anayajua yote. Na alisema njooni kwangu nyinyi wote mliolemewa na mzigo, maana mimi nitawapumzisha. So ninajua kupitia hayo maji Yesu ataniondolea mzigo. Amina.
Nikushukuru sana, kutakie somo jema hilo la utangulizi.
Amina. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina sana.
Amina.
Huyo kutoka Saudi Arabia, na yeye amezungumza kuhusiana jinsi ambavyo amepata habari za Ngome ya Yesu chini ya mtumishi wa Mungu kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Leo anataka yale yote ambayo yanamsumbua katika maisha yake yaweze kuzamishwa na aweze kutoka kuwa kiumbe kipya. Na mwingine pia niko naye hapa na nitazungumza naye hapa na yeye tuone utayari wake jinsi gani amejiandaa vyema kabisa kuhusiana na ubatizo wa siku hii ya leo wa kwenda kuzamishwa, na baada ya kuwa karibu baada ya kuwa umepata somo jema kabisa la mtumishi wa Mungu kuhusiana na kushughulika na mizimu ya majini ya ardhini na ile ya angani.
Asante.
Leo sasa tunaenda kushughulika na ile ya kuzimu ya majini. Karibu.
Asante.
Ni nani kutoka wapi?
Ni Mary kutoka United States.
Okay.
Yeah.
Kwanza kabla hapo, umepata wapi habari za kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha pako kama kufika hapa?
Nilipata YouTube mwaka wa 2023.
Okay.
Yeah, na nikajileta hapa kwa maana nilikuwa na matatizo.
Na tangu ufike mwaka huo 2013, nini ambacho una karibu utazame kidogo tuanze kutazame.
Yeah. Oh, okay.
Tangu ufike mwaka huo, kipi ambacho kimekuwa kikubwa zaidi kwenye maisha yako?
Mimi nimebadilisha maisha. Kwanza nimepata mtoto ambaye sikuwa naweza kupata.
Wow.
Pili, nimeponyewa mtoto. Tatu, maisha yangu yamebadilika.
Na leo tarehe 30 tunakwenda kufanyia ubatizo wa jina la Yesu Kristo tukiongozwa na mtumishi wa Mungu kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Kwa kipindi fulani hivi kirefu zaidi amefundisha namna ya ubatizo. Wewe binafsi unajisikiaje na tumefika eneo la tukio hili?
Mi najisikia mzuri kwa maana of course nimeokoka, lakini nitakwambiaje, kama kuna mizimu ndani yangu, kama kuna curses ndani yangu, kama kuna sickness ndani yangu inaenda kutolewa. Na nimeamini hivyo, najua inaenda kutolewa na kuoshwa, nioshwe na nikuwe kiumbe kipya tena.
Kwa mataifa mengine ambao anakutazama sasa, ambao unaona amefika Tanzania kwa kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha, kuna kitu amekipata, anakutazama sasa hivi, una lipi la kumueleza ili kusudi yeye wakati mwingine amekosa nafasi ya ubatizo, lakini kuna vitu vingine ambavyo vinafuata, kipi cha kumwambia yeye ili kusudi ajiandae na ibada zingine ambazo zinaendelea pale Ngome ya Yesu Kimara?
Naomba wakuja kwa maana hapa ni pahali Ngomeni, mahali nimeona ibada zikifanywa differently. So hapa kuna kila kitu unataka, like kuna msimu ya kila kitu ama kuna kila Sunday na ni kama Sunday mpya. Every Sunday, every day kuna ibada, ni kama kitu kipya tu. Unajua sasa kama jana kulikuwa na kikombe kipya. Last time nilikuja ilikuwa kupitia mto moto, unaona. So unafaidika kwa vitu mingi sana kwa maana kwa hivyo hakuna kitu inaweza kuwa imekushika, nitakwambiaje? If there is a curse, haiwezi kuwa imebaki. Mwaka mzima ukihudhuria hapa, maisha yako yatakuwa yamebadilika.
Wow.
Yeah.
Ubarikiwe zaidi na nikutakie basi maandalizi mema huko kwenda kubatizwa.
Asante. Nashukuru.
Okay, huyo ni kutoka Marekani na mwingine ametoka Saudi Arabia na wengine wako hapa wa Tanzania. Wote wamekuja kwa ajili ya kuja kubatizwa kwa jina kuu la Yesu Kristo inaongozwa na mtumishi wa Mungu kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha ambaye amejipanga muda mrefu zaidi akifundisha namna ubatizo na ubatizo sahihi ni upi. Sasa watu wameweza kuelewa na kuweza kufahamu ubatizo sahihi ni upi, na ndio maana leo wamejitokeza, mnaona Mia huko na wengine wengi, na leo hapa wanazungumza namna gani baada ya kuwa tumezungumza mengi zaidi huko, na tayari amefika hapa mwingine wa kuzungumza na mimi kile kitu ambacho anajisikia raha kufika kubatizwa na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Atukuzwe sana.
Ni nani kutoka wapi?
Uganda.
Kutoka Uganda. Wow, kwa mzee Museveni.
Yes.
Ya, unajisikiaje kufika Tanzania na kwa mtumishi wa Mungu mkubwa huyu kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha?
I'm really happy. I'm honored. I found a new papa in spirit. My lovely Kuhani Musa Richard Mwacha. He knows I love him so much spiritually. I am so glad to be here today, the day of baptism, and I'm going to be baptized with him. It is a special day to me.
Yes.
I'm very lucky. Though other people miss this day, but I see myself to be special and going to heaven directly.
Okay. Ya, na kutoka Uganda, habari za kuhani na mtumishi wa Mungu huyu ulizipata wapi wewe?
Yes. On the YouTube, Facebook, on the media, because he has an international ministry that everybody is following, and his pulpit is doing miracle and magical testimonies. And when he talks of something, there and then within 3 days, people come with miracles, people come with testimonies. So we yearn to see this kind of a person who was like Jesus before. Even the Bible says that there are going to come people who are more powerful than us. So, for us, human being, we have a lot in life that is coming into us. So when you have challenges, when you find someone who can make it there and then, you can run from anywhere and say, oh, this is my comforter, this is my refuge. So we found Ngome ya Yesu Kristo to be a refuge and a comforter place. Every day I normally say, this is my Israel. Ngome ya Yesu Kristo is my Israel. I've come to save my family and I myself.
In a holy way. Because surely also I come from church. My mother has a pulpit. My mother is also a kuhan. We have a big church in Uganda. But God has created his people with different talents. And we have different calls. If you're a Christian and believer, you understand what I speak. I had a call from Uganda to Musa Richard Mwacha. But my mother also can perform miracles, he can do healing. But there is something that is inside Papa that my mother has not got yet, that God has not talented her with. Okay? So this is the thing that has made me to come and look for her, to look for man of God, that I'm special. I have him like my papa. I love him a lot. I normally pray for him that his anointing should flow like River Jordan. It shouldn't dry up, people. So everybody who has missed this, God's time is the best. Don't feel so sorry. Don't feel so bad. This day of baptism is always there. Welcome Ngome ya Yesu Kristu in Kimara Temboni. We are going to welcome you, you people. Our Papa is a lovely Papa, is a holy Papa, is a loyal Papa. Surely I can't explain it all to Musa Richard Mwacha because the bondage I have between him and his God, it is too big. Surely, because he has done many things in my life. I'm surviving because of God's mercy. Because I have the belief that God is done his working. I myself, I can't do it. But because of God's will and love, I am living now. And that's why I have seen this baptism day. That it was already written that Nisha, you will be baptized with someone called Musa Richard Mwacha. And my day has reached. So I'm so happy. People from everywhere, people come and meet Ngome ya Yesu Kristu and come and test the pulpits in Jesus' almighty name.
Thank you.
You are welcome.
Jehova Jire TV, we shine together.